Chai. Tuko maeneo ya Kitonga Garden Resort. Bado ukiangalia hapa kuna kazi tumeanza tena pale ya molding. Hizi ni rooms. Nikumalizia sasa, tunamalizia pale juu. Pale juu kulikuwa kumewekwa mbao, mbao ndio walikuwa wameweka pale juu. Na zote tumeng'oa, so tunaweka molding. Because ukipata ile mbao walikuwa wameweka pale, ikimaliza kuwekwa skinning, na mtu wa rangi ya kinini venye alikuwa amemaliza kuweka skinning, unapata pale juu ukisimama hiyo mbao tu unapata imecrack yote round. Na mwenyewe venye aliniita akaniambia ni njia gani tunaweza kufanya pale, nikamwambia tutafanya molding. Ndio maana sasa unaona pale tumetengeneza kazi, tumebandika karatasi pale, tumetumia steel nets. So tunashikanisha ukuta na moldings na simiti pale na misumari na binding wire na mambo iko sawa pale, ndio tunajipanga tuanze kazi. Hata kama nyumba yako umemaliza kupaka rangi, unaona venye kumefunika na hiyo black pepper, unapata kila siku kila kitu hiyo simiti tu inamwagika hapo. Na tukikuja this side, hizi ndio zile mbao tumeng'oa. Unaona hizi ni hizo mambao ilikuwa imewekwa pale, tunatoa tu hizi misumari ndio tunatumia pale. Na ukiangalia view, mi Kitonga Garden Resort nimekaa mwaka mzima sasa, naona mwaka umeisha na bado nimesign contract ya 10 years ya management ya maua pale. Kuna vitu ile tunatengeneza, kuna the other side kule jo, kuna kule ng'ambo ile ni conference unaiona pale. Hiyo kazi yangu imeanzia hapo, na ndio nimekuja nimeingia kwa hizi cottage. Ukiangalia Kitonga Garden Resort imejengwa juu ya mlima. Hii ndio saa hii imetrend kila mahali, cause ni resort moja imejengwa juu ya mlima na tuko Machakos County. Kwa hivyo ukikuja this side unaweza tumia Thika Road, Kangundo Road, Kitui Road. Bado kutoka Nairobi kukuja hapa una take 1 hour. Cause mi asubuhi natokanga Kitengela, Kitengela natokanga 6 saa 1 nakuanga nimefika hapa ndani ya Kitonga Garden Resort na nini napanga kazi. Ukiangalia pale unaona tu watu ni kazi wanafanya, na team Prezzo tumeanzia kule cottage, kule conference ile iko kule ng'ambo. Mimi hapo sasa ndio nilienda ile kazi nimefanya hapo. Hata Churchill alikuja huku Saturday akasema anaonanga tu nini nikiwa nimeposti, lakini ameona hii kitu real. Ha? Hakuwa yani ile kazi aliona tumefanya hapa ndani ya Kitonga Garden Resort, ali appreciate sana kazi yetu. Hata Lynn Ngugi alikuwa huku, ali appreciate tena kazi yetu ile tumefanya. Na kitu ya kwanza mi na appreciate sana, nashukuru sana Lynn Ngugi. Hata Lynn Ngugi kuna interview alinifanyia pale kwangu nyumbani, ndio alifanya hata client mwenye hii Kitonga Garden Resort akaniona pia akiwa diaspora, akiwa majuu, na akaniambia atanipea kazi siku moja, anajenga hoteli juu ya mlima, na niliitwa na nilikuja hapa, tunafanya mambo mazuri pale na tumekaa hapa sana. Kwa hivyo hata ukifanyia clients kazi, make sure umewafanyia kazi mzuri. Kwa hivyo kama ingekuwa kazi mbaya ile nafanya, singekuwa hapa ndani ya Kitonga Garden Resort. Huku mafundi tulikuwa wengi, ha? Hapa mafundi walikuwa 400 na wote walienda, yaani tumebaki watu wachache. Na hata mwenyewe ananiambia hata Prezzo, hoteli yangu hata ikiendelea, mi naona kazi yako ni mzuri, nataka hizi garden zangu kuwa unanifanyia molding, unanipandia maua, unanipanda nyasi. Kwa hivyo mi niko ndani ya Kitonga Garden Resort, nitakaa hapa sana. Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Unaona pia ukitembea ndani ya Kitonga Garden Resort kuna zip line, unaweza kuja uenjoy zip line. Kuna lazy river, lazy river kule mimi ndio natengeneza. Kuna swimming pool, unapata cottages hapa ziko sawa, rooms ziko sawa, kila kitu. Hata unapata kila kitu iko sawa. Hata ukiangalia the other side kule unaona Kitui, unaona hata plateau. Ukisoma, si mnajua mlikuwa mnasoma Wajaluo, mahali mnasikianga hata plateau ndio ile tunaiona kule. Kwa hivyo ukiwa umesimama hapa uko mahali pazuri, view uko sawa. Hata Kitonga Garden Resort unaona nini mlima tu unapata maji tu inatiririka tu vizuri. Yaani hapa ni mahali pazuri. Hata kukiwa kunanyesha hivi tu unaangalia watu kule chini venye, yaani wewe uko juu yao, eh? Kila kitu yani uko juu yao, watu wako chini. Kwa hivyo ni mahali pazuri, unaweza leta mpoa wako atembee huku ndani ya Kitonga Garden Resort. Unaweza kuja na mzee wako, mume wako hapa, leta watoto wafurahie. Yaani na view iko sawa, hewa ni safi, eh? Huku ndani ya Kitonga Garden Resort ni mahali pazuri sana. Hata mimi nikiwa huku tuna enjoy, hata wale watu wanakuja huku tu wana enjoy, wanasikia ni mahali pazuri. Hata ni nini, watu waliacha kwenda Mombasa, saa hizi wanakuja Kitonga Garden Resort. Hata inafaa atengeneze airport. Unakuja na chopa unalandi pale na unaingia Kitonga Garden Resort, Ni mahali pazuri. Tuendelee na kusubscribe my channel pale TikTok, pale YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings. Tupatane TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Ofisi yangu iko pale Utawala opposite AP. Na ujue kazi yetu ni countrywide. Tunaenda kila mahali, tunatembea kila mahali dunia mzima. Tunaenda kila mahali tu kufanya hii kazi ya simiti hii ya moldings. Kwa hivyo mambo iko sawa. Thank you clients wangu, mafans wangu, tunawapenda sana. Bye bye.